Shalom, Bwana asifiwe, assalamu alaikum. Wana Fuse, natumai mko salama, wazima. Ambao wana mitihani tunaombea kwa Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, na sisi ambao ni wazima hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema tunazozijua na tuzozijua, na tuna mapungufu mengi, tuwe tunakumbuka kumwomba msamaha. Hakika kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha ina neema zake nyingi. Alhamdulillah. Juzi kulikuwa kuna tetemeko kubwa la ardhi chini ya bahari ambayo imesababisha tsunami, na kwenye Richter scale imecheza mpaka 8.4 ambayo ni sio ndogo, yani ni kubwa. Kuna kitu ambacho mara nyingi sana nishasema nitakigusia, lakini nadhani imefika muda mwafaka kukigusia. Alafu tuangalie, je, kilichomkuta Mrusi ni shambulio la silaha ambayo ni unconventional au sio? Kuna silaha ambayo nataka tuiangalie, sitoingia in details ina function vipi, kwa sababu hii ni teknolojia very advanced, na hata nikiingia kuongelea inavyofanya kazi kwa asilimia kubwa hawatoielewa, kwa sababu hata mimi mwenyewe uelewa wangu ni mdogo kuhusiana na hili jambo, japokuwa ninakauelewa kadogo kadogo, kwa sababu nimesoma electrical installation, nimesoma na electronics, so inanipa kamwangaza fulani. Lakini pia ndo maana nimepunguza sana kuongea teknolojia za kijeshi, kwa sababu naamini zina faida zake kwa mtu kuzisikia. Ndege inafanya hivi, kitu fulani kinafanya hivi, lakini haina faida katika maisha yetu ya kila siku. Lakini ni vizuri kujua, elimu haijawahi kuwa haina faida. So nitaiongelea kwa ufupi, alafu lengo langu kubwa ni kuthibitisha kwamba ipo, ishawahi kutumika na ni nchi gani na gani zina deal na silaha hii. Then tuangalie, je, kilichomkuta Mrusi ndo hicho au ni vipi? Sasa inabidi tuanzie kwa mwamba, mtu ambaye mimi binafsi namkubali sana, inventor wa karne ya 19. Alikuwa na kitu chake kimoja kilikuwa kinaitwa Tesla's Ray. Wana Fuse, wana SNS, follow YouTube page yangu at DJSMA255, DJSMA255, na ndio jina nalotumia kwenye social media zingine zote. Nikola Tesla alikuwa ni mvumbuzi wa vitu vingi sana. Sasa kwa miaka hii Tesla's Ray kitu alikijaribu na kikawa proven, sio fiction. Kwa miaka hii ya karibuni inajulikana kama High Altitude Auroral Research Project au HAARP. Mwaka 1943 Tesla alifariki. Alivyofariki tu, wanakuambia hata kabla mwili wake haujapoa, ubaridi haujamuingia, bado ni wa moto, serikali ya Marekani kavamia ofisi zake na kuchukua research zake zote. Hiyo ni mwaka 1943. Kuna antena zaidi ya 180 ambazo ziko Alaska. Hii Alaska nayo tutakuja kuiongelea, ambazo zina beam energy, zinatuma nishati, na nikiongelea nishati naongelea nishati ya umeme kwenda kwenye ionosphere, kwa lugha nyepesi kwenda angani. Mwaka 1901 kuna kitu kilikuwa kinajulikana Wardenclyffe. Kulikuwa kuna tawa, mnara ambao una futi 190 ambao ulitumika kwa sababu ya wireless energy transmission. Sasa hivi tuna Bluetooth, tuna simu, tuna vitu kama hivyo, lakini miaka hiyo ya nyuma Tesla alithibitisha kwamba unaweza ukasambaza umeme bila kuhitaji waya, wirelessly. Kama vile leo hii tuna simu ambazo unaweza ukapigiwa simu na kupokea simu bila kuwa connected kwa waya. Aliprove kwamba swala hilo linawezekana, na actually alikuwa funded na JP Morgans.
Tukiongeleaga zile deep state, mojawapo ndio hao kina JP Morgan. Kwa hiyo Nikola Tesla alivyoprove kwamba inawezekana, JP Morgan akamwambia sasa sisi tutafaidika nini ikiwa tuna mtu yote anaweza akapata umeme wakati wowote kwa njia rahisi kabisa, sisi tutafaidika vipi? Kwa hiyo akakata funding kwa Nikola Tesla. Kumbuka amefariki mwaka 1943. Mwaka 1977 kuna mtu ambaye anajulikana kama Bernard Eastlund alikuja na patent, hakimiliki, ambayo ilikuwa inaitwa hivi: Method and Apparatus for Altering a Region in the Earth's Atmosphere, Ionosphere and or Magnetosphere. Patent hii hapo nimekuwekea kwa sababu nimesema lengo langu kuu ni kuthibitisha kwamba teknolojia hii ipo. Kwa hiyo kuna hakimiliki ambayo iliwekwa, na wengi wanaamini ni kwamba hii teknolojia ndio ile iliyovumbuliwa na Tesla, wakaichukua serikali ya Marekani baada ya kufariki kwake. Kiangalia video hii ya DARPA itakupa mwangaza kidogo.
Applications discussed in the patents included destroying missiles. Communications control and disruption were included. There were some other ideas, both to possibly modify weather and finally to lift a portion of the upper atmosphere further out into space, where hopefully it would be able to deflect missile trajectories.
Matumizi yaliyopo kwenye hatimiliki yanahusu kuharibu missiles, to destroy missiles, mawasiliano, udhibiti, control na kuvuruga, destruction or scramble. Nyingine ni kuibadilisha hali ya hewa na kuinyanyua anga la juu ipande zaidi ili kupoteza dira ya mizinga, especially ballistic missiles. Mwaka 1996 US Air Force, jeshi la anga la Marekani, lilisema kwamba hali ya hewa inatumika kama force multiplier. Nimeshaongea sema mara kadhaa maana ya force multiplier, mfano kwenye drones na vitu kama hivyo. Force multiplier ni kwamba unaweza ukawa na wajeshi watano lakini ukatumia vifaa au silaha ambayo ikakuongezea tija ya zaidi ya wale wanajeshi watano, ukawa ni sawasawa una wanajeshi 10, 20 au 50 kutokana na uwezo wa hiyo force multiplier. Kwa hiyo wao wanaamini kwamba weather, hali ya hewa ni force multiplier, na takuja kuithibitisha jinsi ilivyotumika. Hiyo nimeongelea ni mwaka 1996. Lengo lao waliandika kabisa target ni weather as a force multiplier, owning the weather in 2025. Kwa hiyo miaka 30 inayokuja wakasema kwamba tunataka kuimiliki hali ya hewa, kuitumia kama force multiplier. Na mwaka huu tuko mwaka 2025 na ndo Mrusi kuna tsunami ambayo imemkuta. Tunajaribu kujoin dots. Na nimesema kwamba kazi yangu ni kuthibitisha kwamba teknolojia hii ipo. Vietnam kulikuwa kuna operation moja ambayo ilikuwa inaitwa kama Operation Popeye. Popeye au Popeye, kwa wale ambao wanakumbuka cartoon, kuna yule mwamba mmoja Popeye the Sailor Man ambaye alikuwa anakula cabbage, anapata nguvu na anapambana na mpinzani wake. Walitumia teknolojia kusababisha mvua ili kufurika yale maandaki ya Vietnam. Kwa hiyo tangia vita vya Vietnam, weather modification ilikuwa tayari ipo na ilitumika. Mahandaki walishindwa jinsi ya kudeal nao. Tuliona hata Gaza, IDF baada ya kushindwa kudeal na Hamas na ile mitandao ya mahandaki pale, wakajaribu njia tofauti tofauti kuvuta maji kutoka baharini ili kujaza pale, kuweka gesi ya sumu, kutumia mbwa na njia tofauti tofauti. So hiyo sio mara ya kwanza, ilitumika vile vile na Marekani katika vita vya Vietnam. Operation hii inaitwa Operation Popeye. Nataka tuangalie mtiririko wa HAARP au kuichezesha hali ya hewa kwa sababu ya kuifanya au kuigeuza silaha. Mwaka 1977 Umoja wa Mataifa ulipiga marufuku weather manipulation, ulipiga marufuku kubadilisha hali ya hewa au kuichezea hali ya hewa. Mpaka Umoja wa Mataifa unafanya hivi, ina maana kwamba ilikuwa ipo. Mwaka 1999 Umoja wa Mataifa wakapiga marufuku military weather modification, jeshi kubadilisha hali ya hewa. Kwa hiyo mwaka 1977 ilikuwa ni marufuku kubadilisha hali ya hewa, lakini mwaka 1999 wakawa specific kwamba don't weaponize the weather, jeshi za nchi tofauti tofauti ambazo zina uwezo lisiigeuze hali ya hewa kuwa ni silaha. Mwaka 2002 Putin raised concerns over weather modification as a weapon. Aliongelea kusema wasiwasi wake wa jinsi ambavyo watu wanabadilisha hali ya hewa na kuigeuza kuwa silaha. Mwaka 2009 katika Haiti earthquake. Unajua Haiti ni sehemu ya muhimu sana, eh? Especially kwa Marekani, ndio maana kuna mambo mengi tunajua Kenya wamepeleka polisi wao kwenda kufanya kazi kule. Hugo Chavez wa Venezuela accused US HAARP can control minds. Hugo Chavez alikuwa rais wa Venezuela alisema kwamba Marekani wana uwezo wa kuchezesha hali ya hewa na wana uwezo wa kuitumia kwa sababu ya kucontrol akili za watu. Nimesema kazi yangu ni kuthibitisha kwamba ipo. Kwa hiyo tumeongelea mwaka 1977 Umoja wa Mataifa ulipiga marufuku kuchezesha au kubadilisha hali ya hewa. Mwaka 1999 Umoja wa Mataifa ulipiga marufuku kwa jeshi kuchezesha hali ya hewa kwa sababu jeshi ikichezesha inaigeuza kuwa silaha. Mwaka 2002 Putin aliongelea kwamba hii wasiwasi wake wa jinsi watu wanavyobadilisha hali za hewa. Mwaka 2009 Hugo Chavez wa Venezuela akaishutumu Marekani kwa kutumia HAARP na uwezo wake wa kucontrol akili. Yaani nadhani unaweza kuona kwamba kuna mtiririko wa jumuiya ambazo za Umoja wa Mataifa zikiongelea, ujue sio kitu kidogo, na sio kuongelea tu bali kupitisha muswada na kupiga marufuku. Bunge la Ulaya kama vile UN ilivyofanya, EU kwenye mswada wao ambao ni resolution A4 0005/1999 walipiga marufuku na specifically wakaimention HAARP. CIA wana project yao ambayo ni maarufu sana ambayo inajulikana kama MK Ultra. Hii ni project ya mind control, kuweza kucontrol akili za watu, na wamejaribu njia tofauti kwa kutumia mziki, kwa kutumia frequency, kwa kutumia rays na rangi na miale. Kuna njia tofauti tofauti na vidonge na vinginevyo. Mwaka 1998 Urusi, kuna jenerali mmoja wa Kirusi akasema mind has no walls, kwamba akili haina ukuta, akiongelea hivyo hivyo issue ambayo inahusiana na mind control.
When you look at the other patents built upon the work of Eastland, it becomes clear how the military intends to use a HAARP transmitter. It could give them a tool to replace the electromagnetic pulse effect of some atmospheric thermonuclear devices still considered an option by some planners. It can replace the huge, extremely low-frequency submarine communication system. It could replace the over-the-horizon radar system once planned for the current location of HAARP with a much more accurate system.
Ukiangalia mipango mingine inayoendana na Eastland, unaona kwa uwazi jinsi jeshi linavyopanga kutumia HAARP. Inaweza kuwapa kifaa mbadala ya EMP. EMP ni Electronic Magnetic Pulse, ambayo ni aina ya mlipuko au bomu ambao unaharibu vifaa vya kielektronic. Kubadili mawasiliano ya submarine kuwa na mbadala wa ambayo currently upo, kuwa mbadala wa radars over the horizon ambazo ziko Urusi, Marekani wanazo na nchi nyingi kubwa zina uwezo wa kuona mbali, kudetect incoming missiles. HAARP inawapa possibility hii, uwezekano huu.
There are several high-powered radio antennas around the world, but in relation to HAARP, they're like a child's cat gun compared to a 50 millimeter cannon.
Kuna antena kadhaa zenye nguvu ulimwenguni, ila kuzilinganisha na HAARP Ni kama bastola ya plastiki ya mtoto kulinganishwa na gobole la kijeshi.
In 1983, I did radiotomography with 30 watts, looking for oil in the ground. I found 26 oil wells over a 9-state area, and 100% of the time was accurate, which is 30 watts of power beaming straight into solid rock. HAARP, or the High Frequency Active Auroral Research Project, uses 2 billion watts beamed straight into the ionosphere for experiments. Now, that's profoundly dangerous.
Mwaka 1983 nilitafuta mafuta kwa kutumia hii mbinu na kupata visima 26 kwa ufanisi wa 100%, na hii ilikuwa kwa kutumia watts 30 tu, ila HAARP ina uwezo wa watts bilioni 2. Hii ni hatari.
Dubai is making it rain in a sweltering desert by zapping clouds with electricity using drones.
Fascinating, isn't it?
Dubai wanatengeneza mvua bandia kwa kupeleka umeme kwenye mawingu kwa kutumia drones.
The statement that there is no association between the ionosphere and surface weather is an outright lie. We can artificially influence the Earth's aurora with a relatively small amount of energy, and we know that outbursts of the northern lights do change weather patterns. There is indeed mounting evidence that upper atmospheric events affect lower atmospheric weather and vice versa.
Kauli ya kwamba hakuna uhusiano wa ionosphere na hali ya hewa ni uongo wa wazi. Tunaweza kufanya mambo yanayobadili tabia ya hali ya hewa. Ushahidi upo. Kwa hiyo nimeiweka kwa ufupi, sikutaka kuingia kwa details inafanyaje kazi na vitu kama hivyo, kwa sababu haina faida na sisi, alafu 90% kati yetu sisi hatutoielewa. Ila nimetaka kuthibitisha kwamba teknolojia hii ipo na inafanya kazi. Na tumesikia baadhi ya video watu ambao wako kwenye hizo project wakiongelea ufanyaji kazi wake na jinsi ambavyo wengine wametumia kwa sababu ya kugundua mafuta, wengine wametumia kwa sababu ya kusababisha matetemeko ya ardhi, wengine kwa sababu ya kusababisha tsunami, wengine kwa sababu ya kusababisha mvua. Tumeona Dubai walikuwa wanatengeneza mvua za kwao, mwisho wa siku zikabuma, zikasababisha mafuriko kule. Kazi ya Mungu ibaki kuwa ya Mungu, lakini tumeona watu ambao wanataka kubadilisha na kucheza na vitu ambavyo kama vile kwenye GMO na chakula na genetics na madawa na vitu vingine vingi. Kwa hiyo kuna possibility kwamba kilichosababisha ile earthquake kwenye ardhi baharini kule chini ilisababisha mafuriko kwenda kuipiga Urusi juzi kati pamoja na Japan, inaweza ikawa imetumika silaha hii. Sio guaranteed bado, hakujawa na ushahidi wa kuprove, lakini point ni kwamba silaha hiyo ipo na teknolojia hiyo ipo. Je, ndo hicho kilisababisha? Tutaingia kwenye part 2. Nini maoni yako mwana Fuse? Je, unaifahamu HAARP? Unaifahamu MK Ultra? Kama uifahamu, nenda kafuatilia. Nimekuwekea kwa ufupi tu ili uelewe. Tukutane kwenye comment section. Wana Fuse, kama unataka kufanya matangazo na DJ Sma hapa Fuse, usitume SMS, usipige simu, tuma message ya WhatsApp. Andika nataka kufanya matangazo na DJ Sma hapa Fuse, then tutaendelea kuanzia hapo. YouTube channel ya DJ Sma iko live. Moja ya njia bora kabisa ya kuisupport Fuse ni kusubscribe kwenye channel ya DJ Sma hapa YouTube. Group la WhatsApp limefunguliwa tena. Kama unataka kujiunga kukutana na wenzio ambao mna interest sawa, mnapenda geopolitics, mnapenda kujoin dots na kuread between the lines, mtajadiliana kwa heshima na hoja. Tuma message kwenye namba hii hapa, utapewa maelekezo ya jinsi ya kujiunga. Kuna mchango wa support wa shilingi 10,000 kwa miezi mitatu. Ila muhimu zaidi, ili upate link zote za Fuse by DJ Sma kwa wepesi kutoka social media zote za Fuse by DJ Sma, jiunge na usubscribe kwenye channel. Channel ni tofauti na group. Channel unapata taarifa tu directly pamoja na link kila Fuse punde DJ Sma anapopost, Makala yote yanayohusiana na DJ Sma, link utakuwa unaipata pale kiurahisi zaidi. Kujiunga, scan hii QR code au tuma ujumbe wa WhatsApp, utapata maelekezo. Pia DJ Sma anapatikana kwenye social media zote kwa jina hili hili la DJSMA255, Instagram, Twitter, X, TikTok na kwingineko. Vile vile nikumbusheni kwamba support yenu ndio inaiwezesha Fuse. Chochote utakachokuwa nacho, ukipenda kushow love, namba hii hapa unaweza ukatuma, uwe uko ndani ya nchi, nje ya nchi. DJ Sma, one love.
DJ Sma.